Ndugu mfuatiliaji wa chaneli ya Sala na Kazi TV, leo katika pitapita zangu nikitoka katika majukumu ya kikazi hapa na pale, bila shaka unaona nimevaa nguo za kazi.
Ndiyo, ndiyo. Kazi, ndiyo.
Ndio. Ghafla nikamuona dada yetu hapa ambaye alimaarufu Sifa wa Yesu.
Amen.
Yeye tumewahi kuona kwenye mitandao bila shaka mara nyingi, kwa sababu ana bidii sana katika jambo hili kulitangaza kwa nguvu kwamba yeye hataolewa. Ni binti ambaye amesema hataolewa kabisa, na amekuwa akitangaza kwa nguvu kubwa.
Ndiyo, ndiyo. Amen. Mm-hmm.
Sasa leo nimekutana naye nikaona hebu nikuletee habari hii, atuthibitishie tena, kweli wewe ndio Sifa wa Yesu?
Amen. Mm-hmm. Mimi hapa ni Sifa wa Yesu.
Ndio.
Na kama ulivyonisikia, sio kwamba nilibahatisha, ni kwamba nililala nilivyo, labda nikaota ndoto nikaamka, mimi nisema mimi nitakuwa wa Yesu, mimi sitaolewa, mimi nitoasha.
Ndio.
Nimejipanga kabisa, yani sio kwamba nilikupuka au sijui niliota, yani kwamba nimesisimka. Hapana, kitu ambacho nimejipanga. Na kabla ya kwenda mbali sana, naweza nikasoma maandiko hapa kwenye Mathayo kwa sababu yatakuwa na nguvu sana. Nasoma Mathayo sura ya 19 na kuanzia mstari wa 10, nasema hivi: wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Mstari wa 12 unasema hivi: maana wako matoashi waliozaliwa na waliotoka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya wao kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Akamalizia kwa kusema hivi: awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Si ashawishiwaye, si aliyeshauriwa, si aliyekurupuka, ile aliyejipima akapanga mikakati akaona kwamba mimi naweza, alipokea neno hili. Kwamba wapo matoashi waliozaliwa na hali hiyo, nadhani inaeleweka, ni kwamba kuna mtu amezaliwa yeye mwili wake haunaga hisia, amezaliwa hivyo hivyo kutoka tumboni mwa mama yake. Alafu yupo toashi ambaye amefanywa na watu, labda mazingira, labda naweza nikasema kama wanavyoandaliwa matoashi labda kama wa dini ya Roma, wanavyo, yani tangu mtoto mdogo sisi tumesoma kwenye shule changanyikaniani leo kule, ila wao mzazi tangu kakiwa kadogo anakaandaa mapema.
Mapadri, sister wametengwa hivi.
Anatengwa tangu akiwa mdogo, achangamani na makundi, kwa namna anafundishwa tangu akiwa mdogo, nakuta hivyo mpaka anakuja kuwa mkubwa. Na sijui kama sina uhakika sana na neno hili, lakini ni kama wanakuaga na nadhiri kama upande wa masista wa Kiroma kuna nadhiri wanaweka kwamba ni ya miaka, yani anakuwa ni toashi wa miaka yote au miaka fulani, sijajua, sina uhakika sana na neno hili, siwezi kulizungumzia sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyosema kumbe kwamba wako matoashi walioamua wao kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, walijifanya wao.
Walijifanya
Kama ni sifa za kuolewa walikuwa nazo, kama ni sifa za kuoa walikuwa nazo. Na toashi ni mtu ambaye anaishi bila mme au bila mke maisha yote, yaani sio kwa muda mfupi kwamba mimi changamoto huko mbele, au mimi nitaka niwe toashi lakini baada ya miaka fulani nitaacha, nitakuja nitaolewa.
maisha yote.
Si ndio.
Sifa, nadhani hili jambo ni swala gumu, lakini umepiga hesabu sawa, kwa sababu kuna msemo unasema usitukane mamba kabla hajakubali.
Ndio. Ndio.
Sasa msimamo huu unaweza ukausema kwa utangaza, na kwa bidii ulionayo kuutangaza huenda umeshasikika sana.
Ndio. Sana sana.
Sasa ikafika wakati, je, ukaona huwezi kuendelea ukakairisha.
Ndio. Labda nikataka niahirishe.
Sasa na watu wameshajua wewe hutaolewa, itakuwaje?
Hapana, hapana, hapana.
Ndio.
Kama nilivyosema kwamba sijakurupuka kwa jambo hili, nimejipanga, nimepiga hesabu.
Ndio.
Na naweza nikasema kwamba hata nilivyotangaza kanisani, hata mzee mwenyewe hakuridhia haraka. Alisema, Sifa mnayemjua, Sifa ambaye tangu amefika kanisani, yeye macho ni kuvizia vizia kijana huyu, kaka ameniona, shikamoo kaka, Bwana asifiwe. Yaani mimi namshukuru Mungu, yani kaka huyu Sifa huyu tangu amefika kanisani macho yake ameelekeza kwa vijana. Ndio yeye sasa hivi anasema ni sadaka ya Bwana. Akasema mwanangu, nakupa miaka 3. Mimi nitakuwa namna ambazo nitakuwa naangalia. Ukiweza hapo nitajua kweli inawezekana. Basi namshukuru Mungu, hata yeye ameanza kuona kwamba huyu ni kama anaweza. Mbona kama, kwa sababu alikuwa hawezi kuamini amini kwa sababu ya vile nilivyokuwa, akili yangu ilivyokuwa mbali. Kama nilivyosema kwamba mimi sikuzaliwa nikiwa toashi, lakini Mungu na neema yake niliposoma ile andiko alafu nikajua kwamba hapa nimeambiwa awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Mimi nikapiga mahesabu nikajipima, nikaona naliweza.
Sasa wewe kama hauko Roma na huko Hauko kwenye eneo ambalo pengine linaweza ikawa linakushawishi kuwa na masharti au kuishi hivyo.
Yaani najua swali lako nataka kusema kwamba kama wenzetu wa Roma mazingira wanayoshinda tangu mtoto, alafu mafundisho wanayofundishwa, nadhani swali lako nataka liwe hivyo.
Ehe. Ehe. Ndio, ndio. Sasa wewe ndio yuko mtu unayemwiga au wewe ndo wa kwanza kuwa?
Sijawahi kumsikia mtu kwa walokole, kwa makanisa ya kiroho niseme, sijawahi kumsikia mtu binti au kijana anayesema yeye ni sadaka ya Bwana.
Ndio, ndio. Mm.
Sikuwahi kumsikia na sijawahi kumsikia. Kama atakuwepo, Mungu ambariki sana. Na kwa kusema hivi, nimekuwa nikitolea mifano ya watu wengi ambao walitangaza kama nilivyotangaza mimi, baadaye wakashindwa na wakapata aibu kubwa sana.
Mm.
Nimekuwa nikisikia maeneo mengi, nimekuwa nikitolea mifano ya watu kama hao kwamba utakuwa kama fulani, utakuwa kama fulani. Lakini mimi nimesoma hapa, nimeambiwa kwamba anayeweza kulipokea neno hili, na kwamba sio wote wanaweza kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Na kujaliwa sio kwamba unakaa tu hivi unalala Mungu akujalie. Kujaliwa si unataka kwamba tumeambiwa ufalme wa Mungu unataka na wenye nguvu. Tangu wakati wa Yohana ufalme wa Mungu unatangazwa na wanaoingia ni wenye nguvu. Tumeambiwa pia imetupasa kuishindania imani tuliyokabidhiwa takatifu mara moja. Kwa hiyo na mimi najua kwamba kwa sababu hiyo inabidi mimi nipambane niweze.
Mm.
Nipambane, nimeambiwa ni ufalme wa Mungu unatangazwa na wanaingia wanao kuwa wameamua kuweza, wanakuwa na mikakati ya kuweza, wanashindana waweze. Basi mimi nikisoma hayo maandiko, ninasema najua nitaweza, na sio tu kwa kusoma maandiko, najua kwa sehemu nimeweza.
Mm.
Nikipima miaka mitatu hii nimeanza kutangaza, ilisha kitambo sana.
Miaka mitatu ya mchungaji kwanza ilishaishi.
Nimetangaza tangu 2021. 2021. Sasa tuko 25.
2024, 25.
Ehe. Kwa hiyo nikiona kwamba nimetangaza 2021, sikumbuki mwezi wa ngapi, lakini 2021 na mpaka sasa naona bado sijabadilisha, na siku zinavyozidi kwenda mbele naona yani nguvu zinazidi kuongezeka, alafu mimi sina aibu.
Kama nguvu zipo za kuendelea.
Nadhani siku kadhaa zilizopita kuna wengi waliona ambavyo mzee alinilalua, kuna kosa nilifanya, nadhani kila mtu aliona.
Naam.
Na wengi walihisi kwamba basi nitaanza kujificha ficha. Wengi waliona ambavyo nilitokea wazi kusema kweli nilikosea, lakini kosa lolote ambalo unakuacha hai, Mungu ameruhusu, unayo nafasi tena kufanyia kazi kosa lako.
Ndio.
Kwa mimi sioni aibu kwamba labda yamenishinda utoashi nianze kufa na tai shingoni na kufa Kijerumani. Ningeshinda ningeshasema jamani, mimi hapa Yesu ameniambia, amenionyesha, amenitokea, akaniambia yuko ndani ya mtu, yuko ndani ya kijana fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu Yesu yuko ndani ya kijana fulani, mimi nataka naona utoashi sioni mbele mbele. Kwa hiyo nasema nini? Nasema kwamba nimejipanga, nimepiga hesabu, nina uhakika na
Na uhakika. Sasa Sifa, hapo kabla hujaendelea sana, tunapozungumzia hili jambo kwamba ni gumu, manake kama hutaolewa manake hutakuwa na watoto, si ndio?
ndio. Ndio, ndio, ndio.
Au kuna mpango kuwa single mother, hutakuwa na watoto, hutakuwa.
Ni sahihi. Yaani hivi hivi ndio.
Sasa huwa unapiga hesabu kwamba kuna uzee ambao pengine unaweza ukawa jamii ambayo uko nayo pengine kwa wakati huu, kule mbeleni kwa kuna uzee ambao utakuhitaji uwe peke yako, pengine utunzwe na jamii iliyo karibu na wewe na huna watoto.
Hawatakuwepo, ndio. Hiyo ehe. Ndio, ndio. Ehe,
Huo hilo huwa unalitazamaje?
hiyo kabla ya kujibu kibibilia naweza nikajibu kwenye mazingira ya kawaida.
Naam. Ndio.
Wapo watu ambao wamefika uzeeni, wamezeeka, watoto wao wamekufa, walizaa wengi, lakini unakuta amefika uzeeni watoto wamekufa, ila kwa sababu ya maisha yake mema aliyoyaishi kabla ya kuzeeka, basi unakuta anakuwa na watoto wengi wa hiari ambao wanamfaa tena kuliko hata watoto aliowazaa kimwili.
Naam, naam, naam. Nadhani hapo ni muhimu. Hebu parudie tena.
Ehe, yani kwamba unaweza kuta kwenye jamii zetu kuna mtu alizaa watoto wengi sana, lakini sio mapenzi yake, bahati mbaya watoto wote wakawa wamekufa.
Yaani? Ndio. Naam.
Lakini kabla hata watoto wake kufa, alikuwa na maisha fulani ya kuwalea watoto wa watu kwa namna ya usawa.
Naam.
Ukifika pale nyumbani, kama ana wasichana wa kazi, kama kuna watoto wa ndugu zake anaishi nao, hakuna tofauti na watoto wake. Yaani wanaishi vizuri, namna wanavyoishi, anavyowalea, anavyowakemea, kama anakemea watoto wake na watoto wale wa wengine anawakemea vile vile, yani amewalea kwenye namna nzuri. Mtu huyo unakuta kweli amezeeka, au muda mwingine unakuta watoto kweli anao waliwazaa kimwili, lakini wapo watoto ambao ni watoto wa hiari wanamfaa, ambao sio hata ndugu zake, ila wanamfaa kuliko hata watoto wake.
Mm.
Kwa hiyo unajua kwamba hata Waswahili wanasema undugu ni kufaana wala sio kufanana. Hiyo nimejibu kwa namna ya mtaani. Lakini pia kibibilia nimesoma maandiko kwamba Daudi anasema alikuwa kijana baadaye akawa mzee, hajawahi kumwona mwenye haki akiaibika wala akipata shida kwa sababu ya kuwa mzee, kwa sababu ya kuendelea.
Mm. Mwenye haki, sio mwenye watoto, sio mwenye mali.
Sio mwenye watoto, sio mwenye mali, sio mwenye majumba, sio mwenye uwezo mkubwa, mwenye haki hajaona akiachwa. Sasa kabla hata ya kufika mbali kwamba uzao wako kulandalanda barabarani, mimi naishia kwanza hapo.
Kwamba hajawahi kumuona mwenye haki akiaibika. Kwa hiyo na mimi najua kwamba naweza nikaaibika kama nitaachana na msimamo wa kusimama na neno la Mungu, na kama nikisema msimamo kusimama na neno la Mungu ni kuwatetea walioumizwa. Kama kuna binti mdogo mdogo anaweza akawa tayari kufa kwa ajili ya mpenzi, kufa anajua huyu ni mume wa mtu, na wanasema mume wa mtu ni sumu, lakini haogopi kutembea naye, kuzini naye yule. Kwa hiyo wale wanaoniuliza kwamba wewe mtoto mdogo uogopi kufa, uogopi kutekwa, kuuawa, wanasema nitakuwa na heri sana kama mimi mtoto mdogo nitauawa kwa sababu ya kutetea wema, nitapitia magumu, nitapata shida kama ile ilinipata ile ya kukaa ndani siku 7 chumba cha baridi peke yangu wakati nimenyimwa dhamana.
Ndio. Ulikaa mahabusu magereza.
Baada ya ule wimbo wa Mnatuona Nyani.
Naam.
Kwa hiyo nasema sioni shida kama kuna mabinti watoto wadogo wa umri wangu au walio chini yangu wanapata madhara kwa sababu ya ubaya. Hakuna shida na mimi nikipata mabaya kwa sababu ya wema.
Huyo bwana ndo Sifa wa Yesu. Bila shaka maelezo yake yameshiba kweli kweli, na kwa kuongea naye hivi, bila shaka na wewe kama yako maswali basi tutayapata ikiwa kwenye comment,
Amina, amina. Tutamjibu wakati mwingine kama kuna swali lingine.
lakini kwa maelezo haya yamejitosheleza.
Sijui kama nimejibu vizuri maswali yako labda.
Huyu binti kwa kweli kwa mimi nimetosheka, nimeridhika.
Sawa, amina, amina.
Bila shaka nimethibitisha ndio yule Sifa wa Yesu ambaye tumemuona kwenye mtandao.
Aha.
Na basi kwa namna hiyo, kwa pamoja tunasema asante sana kwa kufuatilia chaneli yetu.
Ubarikiwe sana. Ndiyo. Amen.
Karibu tena kwa habari zaidi. Amen.
Amen.
Karibuni chakula.
Ndio.
Karibuni chakula jamani, hapa tunakula.
Karibuni sana.
Tunalia kwenye sufuria. Na watu watachanganywa hapo kwamba sasa wadada nao wamezidi.
Yaani komenti za kutosha.
Mpaka kwenye sufuria. Muda mwingine mambo kama haya ni kurahisisha.
Ndiyo kabisa.
Unaokoa muda.
Ndiyo.
Muda ambao ungeenda kwa sahani kufanyaje, unafanya jambo lingine.
Sahani mbili hapa tayari tumeona sahani mbili na tumaji kwenye vikombe eti vya kushushia tukimaliza kula.
Ndio. Kwa hiyo bwana, maisha ni simple sana, usijipe kazi.
Kwa kweli. Sana kwa kweli.
Kama ni kuvaa, usivae yani kwa kujipa shida. Kama hivi nimevaa gauni nimestiri mwili wote. Nasema ukijua mwili, binti, ukijua thamani ya mwili wako,
Ndio. Utautunza, utauhifadhi.
utaustiri, utauficha, yani utauhifadhi.
Ndio.
Unasema mali nini, madini gani yale? Nasema yanapatikana chini sana. Lakini mawe juu juu, washinda watoto wanachezea,
Kila yani watakufanyia chochote wanachotaka.
wanakoro, wagomvi, walevi wanarushiana mawe hayo hayo.
Hamna anayetazama.
Mawe yako ama yana muda, mawe yako juu.
Ila nayo hizo dhahabu nayo ni mawe, lakini ni ya thamani chini ya uthamani wake.
Yako chini, yani chini kwa sababu ni ya thamani. Yamejihifadhi chini, kwa hiyo ukiyatafuta lazima yagharamikie. Yako chini sana.
Point.
Kwa hiyo sasa wadada, sio vizuri kuacha mwili wako uchi uchi. Tunza mwili wako, ufiche, uhifadhi.
Kwa kweli. Kweli.
Basi sisi tunaendelea kula hapa.
Ndio.
Sisi sio wale tunakula.
Hiyo tabia hatuna.
Tunakula kwa kukomboa wakati.
Ndio hapa tukashone.
Hapa tumetoka ibadani.
Ndio.
Tunaongoza watu. Nataka tukate hapa. Tunakula viazi mara moja kama chakula kilaini.
Ndio.
Baada ya hapo chakula kingine kitafuatia, kama ni ugali, kama ni wali, kama chakula kingine chochote kitafuatia ile wakati tumetanguza kitu kilaini.
Kwa kweli watu wa Mungu, mimi napenda kusema kwamba kampeni yetu sisi ni ile ile. Sisi tuko tuna vijana.
Na mabinti kuishi bila mahusiano,
Jamani, inawezekana.
bila kujichua, hatuna.
Hatuna neno lingine. Hatuna, ndio hilo hilo.
Yaani tugeukie huku na kule ni lile lile.
Hilo hilo.
Kuishi bila kujichua, kuishi bila punyeto, kuishi bila kujipapasa papasa, inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana mtu wa Mungu. Inawezekana.
Yaani mama mama mama.
Nawaonea huruma Dasifa watu. Yaani unakuta muda mwingine wamekaa wageni ndani anaona wanamkera.
Alafu tukisema kuishi bila mahusiano, wengine wanasema hamtaki kuolewa, mnakataza wengine kuolewa. Tofautisha mahusiano, tofautisha kuchezewa na kuolewa.
Ndio. Kwa kweli tofauti ni kubwa sana.
Kubwa sana. Tunakataa sisi kuchezewa, tukatazi kuolewa.
Mwingine nilimsikia anasema hivi kwamba kwa hiyo kama ukikataa kuwa na mchumba utaolewaje?
Kwa hiyo ucheze ndio maana unaonjwa onjwa. Haya.